Kwanza kabisa mkutano huu umekuwa ni mkutano mkubwa na wa kihistoria kwa sababu ni jambo ambalo halijatokea nchi nyingine yoyote ya Afrika isipokuwa Tanzania. Tumepata heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa wakandarasi wanaojihusisha na uchimbaji wa madini chini ya bahari. Ni jambo jipya ambalo sisi kama Tanzania imekuwa ni fursa kipekee ya kuweza kujifunza na kuelewa rasilimali ambazo zipo duniani na namna ya kuweza kuzivuna kwa ajili ya kuongeza mapato. Nchi yetu ya Tanzania imepata heshima hii ya kuwa nchi mwenyeji wa mkutano wa sita wa kandarasi. Imetufungua macho ya kuona kwamba ziko fursa zingine za kuweza kuongeza uchumi wetu kupitia madini ya chini ya bahari, na kama inavyofahamika kwamba hivi sasa dunia inakwenda katika madini ya mkakati ambayo yanasaidia sana katika nishati safi. Mwelekeo wa dunia ni kwamba ikifika mwaka 2050 tuachane na nishati ambayo inachafua mazingira na hali ya hewa, na haya madini ambayo yako chini ya bahari kwa asilimia kubwa ni yale ambayo yanakwenda kusaidia katika upatikanaji wa nishati safi. Kwa kama Tanzania imekuwa ni sehemu nzuri ya sisi kuweza kujifunza na kubadilishana uzoefu na wenzetu, ikiwa ni namna bora ya kuweza kushiriki katika uvunaji wa madini ya chini ya bahari. Tunaamini kwamba hii itakuwa ni fursa kubwa na fursa ya kipekee ya kuongeza uchumi wetu wa madini katika nchi yetu ya Tanzania, na kwa sababu tumeanza mwanzo huu mzuri wa sisi kuwa wenyeji, tunaamini kwa ushirikiano ambao tumeupata kwa wenzetu ambao wamefika hapa, itakuwa ni njia ya kwanza kuifanya Tanzania kunufaika na madini chini ya bahari. Kwa hiyo ni fursa kipekee na fursa kubwa. Kama nchi tumeichukua kwa mikono miwili na kwa uzito mkubwa. Tutaangalia namna ya utekelezaji wake, kwa sababu sisi pia ni wanachama wa hii mamlaka ya madini ya baharini, na kama Tanzania pia tunaona nafasi ya kushiriki moja kwa moja kwenye uchumi na tuko tayari kulifanya jambo hilo. Pata fursa ya kuweza kupata uelewa wa kutosha juu ya madini yaliyopo chini ya bahari, ambayo kwa kiasi kubwa ni madini ya kimkakati ambayo yana mchango mkubwa kwenye nishati safi ambayo ndio mwelekeo wa kidunia. Hili ni jambo kubwa ambalo pia limetufungua macho, kwa sababu ni jambo ambalo katika hali ya kawaida hatukuwa nalo kwa kiwango kikubwa sana kama ambavyo tumepata ufahamu huu. Kwa hiyo imetusaidia na sisi kuongeza mikakati na kuweka mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba Tanzania inanufaika na madini ya chini ya bahari. Lakini la pili ni lini tunaanza utekelezaji huu? Kama nilivyosema, Tanzania ni mwanachama wa ISA, kwa na sisi pia ni sehemu ya jambo hili, isipokuwa hivi sasa tupo katika kushirikiana kwa pamoja katika majadiliano ya utungwaji wa kanuni ambazo zitawezesha namna bora ya uvunaji wa madini haya, ambao sisi pia ni washirika, kwa sababu katika hatua hii ya awali lazima na sisi pia tujiridhishe katika ushiriki wetu pia usiweze kuleta athari kwa maana ya uchumi na mazingira ya nchi yetu ya Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Mwalongo kutoka Daily News. Nilitaka kufahamu labda mkutano huu una maana gani kwa nchi hususan katika sekta ya madini kwa ujumla.
Mkutano huu una maana kubwa sana kwetu sisi kama Tanzania kwa sababu mambo makubwa mawili. Ya kwanza, imeutambulisha Tanzania katika ulimwengu wa sekta hii ya madini, kwa sababu kwa Afrika sisi ndo nchi ya kwanza kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu pia kuitangaza Tanzania. Lakini la pili kubwa ni kwamba tumepata nafasi ya kuweza kuelewa kwa undani zaidi kwa kupata uzoefu na kubadilishana uzoefu na ujuzi na wenzetu ambao wana uelewa mkubwa na maendeleo makubwa katika eneo hili, na pia vijana wetu wa Kitanzania wamepata nafasi ya kuwa sehemu ya timu ambayo itakuwa katika kushiriki katika hatua za awali za kujifunza vizuri na kuongeza uelewa, hasa wataalamu wetu kutoka Wizara ya Madini. Kwa kwetu sisi sio mkutano wa bure tu, ni mkutano ambao pia unaacha athari chanya kwa maana ya kukuza ujuzi wetu na kuwajengea uwezo wa Tanzania kwenda kushiriki katika uchumi huu wa madini ya chini ya bahari.
Kwa Afrika ni nchi ya kwanza kuongea na hii regulatory authority ambayo inafanya kazi na wakandarasi wanaotafiti na kuchimba madini chini ya bahari. Madini haya ni mengi, Kuna manganese, kuna cobalt, hata nickel ziko huko wanachimba, na hizi wanaita madini ambayo ni adimu kupatikana duniani. Na kwa Afrika, Tanzania itakuwa ni nchi ya kwanza kufanya utafiti huo na kuyachimba. Unajua sasa hivi tunakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kutokana na matumizi ya nishati ambazo zinatoa carbon dioxide. Ile carbon dioxide inasababisha upungufu wa oksijeni na ongezeko la joto duniani. Sasa inapotokea kuna utafiti ambao utaashiria kubadilisha nguvu za umeme, tukapata umeme kutokana na madini mengine, ama ni betri, kutumia betri ama kutumia kusaidiana kutumia jua ama kutumia mawimbi ya bahari au upepo. Hiyo ingesaidia sana, kwamba hiyo inaitwa nishati jadidifu ambayo ingesaidia sana kusema kweli katika kupunguza kurekebisha hali ya climate duniani, lakini kuongeza oksijeni na kupunguza carbon dioxide ambayo inahatarisha uhai wa viumbe hai duniani. Kwa hiyo gunduzi kama hizi zitasaidia sana katika kuhakikisha kwamba dunia inakuwa salama. Na actually tunachokiangalia hapa ni kwamba of course ni vitu vinavyokwenda kwa hatua kwa hatua, lakini miaka ya 2050 kuna uwezekano kabisa nchi nyingi duniani zikaacha matumizi ya nishati ambazo zinazalisha carbon dioxide nyingi.
Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.